Na kuna kisa kimoja ambacho kwamba nataka nikieleze hapa. Ni kisa cha sahaba mmoja aitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Alikwenda kwa Saad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam safari moja yuko msikitini, na waomba mulioko katika msikiti na mulioko nje ya msikiti munisikilize vizuri sana. Hichi kisa ni kizuri na kina mazingatio. Safari moja Mtume yuko ndani ya msikiti yuwatoa darasa kama hivi mimi natoa darasa na yeye alikuwa yuwatoa darasa, maswahaba kwa msikitini. Mara Mtume awaambia, alana yatlu alaykum ar-rajulu min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia msikitini, huyo ni mtu wa peponi. Kila mmoja ikawa sasa fikra zake haziko tena kusikia darasa, asubiriwa nani ataingia msikitini. Kila mtu ana hamu. Mara jamaa wakipeleka wakamuona Saad yuingia, wana alaihi biyadihi al-yusra, ameshika viatu vyake kwa mkono wa kushoto, anaingia msikitini akakaa. Mtume akaendelea na darasa. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tena kwenye darasa, akawaambia masahaba zake, alana yatlu alaykum ar-rajulu min ahli aljanna, hivi sasa atakuja tena mtu wa peponi. Nani ataingia mwingine? Jana tumemwona Saad, leo ataingia nani? Kila mtu ana hamu. Wakipeleka macho aonekana Saad yuingia, wana alaihi biyadihi al-yusra. Siku ya tatu kisa ikawa ni kile kile. Allahu akbar. Katika wale ambao kwamba walikuwa wakimfuatilia sana Mtume, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Kuna hawa mabwana ilikuwa kazi yao wao ni kutafuta yale ambayo Mtume yuwayasema na yuwayafanya. Walikuwa hamu yao ni hiyo, kuchunguza chunguza. Fatahassas. Ule Abdullah akaamua sasa kutaka kufuatilia. Hakufanya tajassas ile, hakufanya, maana ile imekatazwa, wala tajassasu, hakufanya umbea. Taka tuelewane, alikuwa anataka kujua huyu amebashiriwa pepo mara tatu, ana amali gani yoifanya na mimi niifanye? Sasa angalia alichokifanya yeye, alimuendea Saad. Manake Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mdogo sana kwa Saad, yuwa mzaa kiumri. Akamwendea akamwambia, Saad, mmekuja leo mzee wangu, wajua mimi kidogo imetokea problem kidogo nyumbani, siko vizuri kidogo na wazee, kwa hivyo mmekuja kwako leo, nataka nilale kwako leo, mmetamani leo nije hapa kulala. Saad akamwambia, karibu mwanangu, tulale pamoja, ndoo karibu nyumbani. Ataka kuchunguza huyu afanya nini, manake yale ya mchana nayajua, alifanya zile bahthi zake za mchana ashazijua, huyu hana lolote mchana. Kama ninavyoswali mimi ya dhuhuri na yeye waswali, alasiri tunavyoswali na yeye waswali, anaenda kibaruani hakuna chochote. Sasa huu usiku nitaka kujua yofanya nini. Akaanza kutaka kumchunguza. Huu ni uchunguzi wa mambo mazuri, sio uchunguzi ule ambao tunaosisi wa ujasusi, wa umbea, udaku, kuyafuata mambo ambayo kwamba hayakuhusu. Min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, uzuri wa Muislamu ni kuacha jambo ambalo halimhusu. Sasa yapo mambo hayakuhusu. Sasa hili akaona hili mimi lanihusu, jambo la dini. Huyu bwana kabashiriwa pepo siku tatu, anafanya nini? Akamfuata nyumbani kwake Saad, akamwalika, akamwambia njoo. Baada ya salati lishai wakakaa, wakala chakula pamoja. Saad akaenda kalala, lakini Abdullah bin Amr bin al-As hakulala, amejifunika tu ile nguo, lakini anamchungulia, atakuangalia huyo kuna kitu gani atakifanya, na atakujua hiyo kubashiriwa pepo siku tatu, kuna jambo gani alifanya. Amekaa anamchunguza ule bwana, amelala, amekoroma, yuwalala flat, hakuinuka mpaka swalatul fajri.
Akaingia chooni akatawadha, wakaswali, lakini bado akawa na hamu, ngoja nimwangalie, pengine kuna jambo analifanya baada ya alfajiri. Hakuna alilofanya. Akayutarisha tarisha mambo yake, kwenda shambani, yuko pale wafanya fanya. Ilipofika time ya ishraq, Abdullah ibn Amr ibn al-As akabidi amfuate, akamwambia, bana, mimi bora tu niwe mkweli kwako, mimi sijagombana na mzee wangu, nyumbani kwangu niko vizuri kabisa.
Mtume alikubashiria.
Pepo wewe siku tatu. Kila mtume akisema alana yatlu alaykum ar-rajulu min ahli aljanna, wewe ndio unaingia siku tatu. Sasa nimekuchunguza mambo yako ya mchana, nimeona yale unayoyafanya wewe na mimi sawa sawa. Sasa nikasema huu siku anafanya nini? Ndio maana mimi nimekuja. Na ajabu hakuna nilichokiona ukifanya. Tumepiga msosi pamoja, tumepiga mpunga, ukalala na kuangalia, hukuinuka, huna tahajjud, huna qiyamul layl, huna chochote. Wewe unafanya nini? Una amali gani? Hebu niambie, una siri gani wewe? Saada akamwambia, ulivyoniona mimi ni hivyo hivyo, vile ulivyoniona kwa macho yako. Laisa alkhabaru kalmuayana, wajua habari siku zote yutabaru annahu pengine ni urongo ama ni ukweli, lakini umeniona kwa macho yako, wataka ushahidi gani mwingine? Ulivyoniona wewe mimi niko hivyo hivyo, sina cha ziada. Ni hivyo, ni hivyo. Haya basi sawa, mimi nenda zangu. Na Amr ibn As yuondoka. Saada akamwambia, ndo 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 mwanangu, ndo ndo, bora nikwambie ukweli, vile ulivyoniona wewe ni kweli, lakini mimi nina jambo moja huwa nalifanya. Jambo gani? Akamwambia, mimi kila ninapotaka kulala pale niko kwenye kitanda, tumefahamiana, niko kwenye kile kitanda changu ndo naeka kichwa kwenye mto pale. Asema mimi huzungumza na Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yangu, namwambia ya Rabb, hii siku ya leo kuanzia nimeamka mpaka saa hii nataka kulala, kama kuna kiumbe yoyote aliyenikosea mimi kwa siri, aliyenikosea mimi kwa dhahiri, ya Rabb, wewe ni shahidi, nimemsamehe na lala, roho yangu ni safi. Tumefahamiana? Utaona jambo dogo sana, mimi na wewe tunaona jambo dogo sana, lakini angalia ilivyompandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka Mtume ambashiria pepo siku tatu mbele ya maswahaba. Akamwambia hivyo ndio imekusababisha, akamwambia hivyo. Allahu akbar! Alitoka pale yualia, Abdullah bin Amr bin As yualia, piga kelele kwa jambo hilo tu, kwamba kila akilala yuwazungumza na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nalala toka nimeamka asubuhi mpaka dakika hii mimi nalala, kama kuna mwanadamu yoyote aliyonikosea kwa siri, kwa dhahiri, ya Rabbi, nimemsamehe, moyo wangu uko safi. Ilikuwa haweki chuki. Leo sisi twaswali, twaleta adhkari, twasoma Qur'ani, twafunga mpaka saumu za Ramadhani, nyoyo zetu zimejaa chuki, hatuzungumzi. Nazungumza kweli ama nimedanganya mimi? Kisha alafu uje hapa msikitini, mtu kama huyo hodari kuuliza swali, Sheikh, katika darasa, mimi nina swali Sheikh, kama nimegombana na ndugu yangu hatuzungumzi, vipi Sheikh, saumu yangu iko? Wewe una saumu gani Sheikh? Una saumu gani? Kwani wewe umesahau wakati wa Lailat min nisfi Shaaban, kabla kuingia Ramadhani, tulivyokuwa katika Shaaban, siku na ile usiku wa nisfu Shaaban ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja wake wote, jamii khalqihi, Mwenyezi Mungu wasamehe, isipokuwa watu wangapi wasamehewi? Watu wawili. Watu wawili hawasamehewi, na Mtume akawa watu ambao hawasamehewi, wa kwanza ni nani? Ha? Mtu mwenye chuki. Watu wawili hawasamehewi. Mmoja katika hao watu wawili ni mtu aliyeweka chuki, Mwenyezi Mungu hamsamehi kabisa siku hiyo, lakini wote jamii khalqihi Mwenyezi Mungu wasamehe wakati wa Lailat min nisfi Shaaban. Sasa ile tutahadharishwa sisi ya kwamba haya Ramadhani ndio inamalizika, safisha moyo wako. Huko unapokwenda Ramadhani unaingia kwenye headquarter, makao makuu, ingia hali ya kuwa moyo wako ni msafi, usiingie na chuki, ingia hali ya kuwa wewe moyo wako umeusafisha.
Sasa huyu Abdallah ibn Amr ibn al-As alivyopata mafunzo haya kwa huyu Saad, alishtuka sana, akababaika, alilia sana.